So fundisho langu la leo ni kuhusu the principle of operating under an open heaven. Principles of operating under an open heaven. Kanuni zinazoweza kusaidia kudumu ama kuishi katika ama chini ya mbingu zilizo wazi. Do you know sometimes, wacha niwaambie ukweli, we are missing the blessings of God by the way we are. Yaani ile tu vitu tumezoea kufanya tunasababishanga tu mbingu zetu zinafungana fungana. Lakini kuna kanuni ukizifata za kubarikiwa utabarikiwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Amen. So ndio sababu nimetaka nizungumze watu wote tukiwa hapa, ndio usikose hata kanuni moja na uweze kubarikiwa. Amen. Ni nani anaweza nikumbusha Jumapili tulijifunza nini? Tulikuwa na walimu wawili walituzungumzia Jumapili iliyopita, si ndio? Amen. Walitufunza nini na nini? Stacy, Hope. Nani alizungumza kuhusu matumaini ama hope? Pastor Chris. Hallelujah. Tumpigie makofi mazuri. Na usipopiga makofi nitakuita hapa. Upige ukiwa hapa. Amen. Na kuangalia sana. Amen. Pastor Chris was able to talk to us about hope. What else? Mtumishi Maura alizungumza. Okay, karibu sana baba. Alizungumza kuhusu courage ama ujasiri. Tukaambiwa ya kwamba tuwe watu wenye ujasiri. Amen. Na tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usiposema amen bado nakuja. Hallelujah. So we have to be courageous. Na courage ambayo tunaipata katika maisha is as a result of hope that is inbuilt. Mtu huwa na ujasiri wakati ambapo kuna matumaini. Ana imani ya kwamba ile kitu anaaminia Mungu kitafanya nini? Kitatimia. So hiyo imani ya kwamba kile ninachomwaminia Mungu kitatimia ndiyo sababu ama ndizo nguvu ama ndio sababu anapata nguvu ya kuweza kukuwa na ujasiri ule wa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninapenda statement moja ilitolewanga na Teresa Wairimu, anasema ya kwamba the power that compels comes from the power that indwells. Na nika realize kuna nguvu lazima ikae ndani ya mtu ambayo itampatia kuchochea ama itakayompa chocha na kumpa hali ya kupata kuendelea mbele. Na hiyo nguvu ni gani? Ni hiyo nguvu ya matumaini. You cannot be positive, you cannot have positive result until there is that positive ignition inside you. Amen. Kuna kitu kinakuchochea positively ndani mwako. Hauwezi pata matokeo ya ambayo ni positive ikiwa ndani mwako nguvu ambazo ziko ndani yako ni nguvu za kinyume, nguvu ambazo zinadai negativity. Zikikaa ndani mwako, you cannot be able to attain positive results. You will get negative results. It is my prayer that in our life tutakuwa na zile nguvu ambazo zinatusukuma positively katika hatima na destinies zetu. Bwana Yesu asifiwe. Manake usipokuwa na nguvu ambazo zitakusukuma positively into your destiny, then you will be utakuwa na una nguvu zingine za kinyume, that negative power that will be taking you away from your destiny. That is why many people are losing up hope, because kuna nguvu za kinyume zimewekwa katika maisha yao, either by circumstances ama situation ambayo wamepitia, ama ile ambayo wana experience during that particular time. Bwana Yesu asifiwe. So when there is a positive drive inside us, it gives us positive results. Amen. So nimesema ya kwamba matumaini yakiwa ndani mwetu yanasababisha ama yanazalisha positive strength, that is the courage to be able to move into our destiny. And I pray in the mighty name of Jesus that God will enable you to move positively into the dimensions of greatness in your life in Jesus' mighty name.
Hallelujah. Amen. So kitu kimoja ambacho nilikuja kuelewa ya kwamba, na nilieleza the other time, ni kwamba when we say we are walking under an open heaven, this means that we are living in a state where the barrier between humanity and God has been lifted. It is not in existence. We are living in an environment, in a state where the limitation between us and God has been broken down. Amen. And it is my prayer ya kwamba Mungu atatusaidia kila kizuizi kilichokuwa kimewekwa against your relationship with God kiondolewe, upate mpenyo katika anga katika jina la Yesu. Bible inatuambia namna gani katika the book of Second Chronicle chapter number 7 verses number 13. If you're there, you can read for us. Second Chronicle chapter number 7 verses number 13. Soma tu kuanzia mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza alafu ndipo utasoma wa 13 na 14.
Hallelujah. Second Chronicles chapter 7 verse 1 says, Now when Solomon had finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifice, and the glory of the Lord filled the temple. And the priest could not enter the house of the Lord because the glory of the Lord had filled the Lord's house. When all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord of the temple, they bowed their faces to the ground on the pavement and worshipped the praise the Lord, saying.
Verse 13.
13 says, When I shut up heaven and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among the people. 14 says, If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and heal their land.
Amen. Kiswahili kinasema ya kwamba basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka toka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana na ukaijaza nyumba. Mstari wa 13, Mungu anazungumza na Suleimani, anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapeleka watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Praise the name of the living God. Bwana anasema, if my people who are called by my name shall humble themselves. Ina maana ya kwamba there is a season in our life when the heavens are shut. Kuna majira katika maisha yetu mbingu huwa zinafungika. Amen. Na Mungu anasema Atakapokuwa amefunga mbingu, mvua isinyeshe. Hivyo watu walioitanishwa na jina lake, ikiwa wataomba, wamtafute, wautafute uso wake, watubu dhambi zao, atawasikia kutoka mbinguni, naye atawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. So if we pray, God will listen to us. Now, acha turejelee katika mada ya leo, ni kwa sababu tunazungumza kuhusu kanuni ambazo zinaweza kukusaidia kutembea katika anga iliyo na uwazi, ama anga tandawazi, anga iliyo isiyo na kizuizi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi tunapoingia katika ibada utasikia watu wanasema ibada ya leo ilikuwa ngumu, na nataka nikusaidie kitu kimoja. Wakati unapofikiria ibada ilikuwa ngumu, kuna mtu mwingine anahisi ya kwamba alikuwa na mpenyo katika the same same service ambayo wewe ulikuwa. Na ndio nikakwambia kwamba anga zinatofautiana na watu individual. Vile how prepared you came into the service of God determines how you will be able to operate, whether you will be able to operate under an open heaven or a closed heaven. A closed heaven inaweza fungika as per, ama according to the individual. Bwana Yesu asifiwe. Mtu binafsi anga yako inaweza kujifunga, ama anga ya taifa inaweza kujifunga. Amen. Ama anga ya huduma ama anga ya ushirika inaweza kujifunga, lakini inategemea na watu binafsi ambao wamehudhuria ile ibada, ikiwa walikuwa wamejiandaa kwa sababu ya kukaa chini ya anga iliyo na uwazi. Praise the Lord. Amen. Ndio sababu unapata kuna utofauti katika utendakazi. Roho Mtakatifu anaposhuka anahudumu katika ibada ile moja, lakini watu wanampokea kwa njia tofauti. Kuna mwingine atasikia tu uguso kidogo tu, na kuna mwingine atajazwa na atoke ameinuliwa. Kuna mwingine atasikia Bwana akinena naye, na kuna mwingine atasikia maneno tu ya pasta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakujanga, unasikia mtu anasema mimi leo pastor alikuwa ananiongelea tu mimi, leo hakuhubiri. Kwa sababu wewe ulikuwa katika anga ya kawaida. Na asubuhi tulipoanza nilikuambia kwamba kuna maeneo ya kiroho usipoingia katika ibada hautawahi elewa Mungu anataka nini. Kuna realms in the spiritual realm ambazo wewe binafsi usipo desire kuingia, you will never understand God. You will never be able to hear the word of God. You will never, kila wakati utakuwa unaonanga the pastor, you the preacher, the person. But you will not be able to have an encounter with him, the maker of the universe. I pray in the name of Jesus that today God will enable you to have an understanding with him. Uweze kumwelewa na uweze kuingia katika kiwango tofauti cha ushirika pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mtu akisema ninasikia Roho wa Mungu ananiambia, wewe ndani mwako, kwa sababu you are connected in the spirit, unaweza jua kama ni ukweli ama ni uongo. And I pray that God will lift us into the realms of discernment, to be able not just to be listening to the preachers, but be able to discern the levels the preachers are operating in. Amen. I pray for you that your spiritual life will never remain the same. Praise the Lord. Wacha nikwambie, unafika mahali lazima uchoke na ibada za dini. Ibada za dini zinafuata ratiba. Unaingia, unajua tu tuanza na praise and worship, tuombe kidogo, tuingie tusikie neno, alafu tumali. Kuna level unahitaji kufika kama Mkristo, mahali ambapo you can be able to tap into the realms of revelation and be able to understand what God is bringing across. Nini Mungu anazungumza nasi. Hallelujah. Na hiyo haifanyikangi wakati unatembea chini ya anga ya kawaida ambayo imefungana. Na nimekuambia hiyo anga inakuwa accessible tu na mtu ambaye anakubali kutoka katika mambo ya mwili na kutamani kutembea katika mambo ya rohoni. Praise the Lord.
Amen. So when you begin to operate in the realms of the spirit, you are able to operate under an open heaven, because the heavens are open only to them that are spiritual minded, not carnal minded. The Bible says to be carnal minded is an enmity to God. Wewe unakuwa adui wa Mungu, kwa hivyo mbingu haziwezi kukufungukia. Praise the Lord. Lakini ukiwa spiritual minded, you become a friend to God. Anytime you begin to pray, the heavens must answer back, because there is someone connected to heaven. A person in the DNA of heaven is calling upon the heavens, and the heavens must listen. I pray that today, in the name of Jesus, God will cause you to be connected to Him. You will be able to receive the DNA of heaven. Mbingu ziweze kusimama na kukuback katika maombezi yako. So we are saying that when you are operating under an open heaven, you are in a state where the barrier between you and God has been lifted off. It is not there. You can be able to pray and He listens. The barrier between us and God is the flesh. And the flesh must be broken down. Are you getting me? The flesh must be broken down. Mwili huu unakataa maombi. Mwili huu unakataa neno la Mungu. Mwili huu unakataa utiifu. Mwili huu unakataa njia za kiungu. So it has to be broken down. This is where when the flesh is broken down, then you can be able to access supernatural blessing, spiritual blessings from the Lord. And the Bible tells us about the man called Jacob. The man was called the name in the flesh Jacob because it means a schindler, a schemer. But the moment anakutana na malaika, they are wrestling. And the malaika ana wrestle na flesh yake mpaka into submission. Na baadaye nini inafanyika? Bible inasema ya kwamba they wrestled until morning because the flesh was not ready to be submissive. But the Bible says, but the angel of the Lord touched the loin. And this man was never the same. How I pray that God will touch your life and you will never remain the same. Hallelujah. So the flesh became weak. When Jacob was touched on the loin, the flesh became weak. And the moment the flesh became weak, now the angel of the Lord asked Jacob, who are you? And he said, I am Jacob. And God said, no, you are no longer going to be called Jacob. You will be called Israel because you have been transformed. You are a changed person. Wewe umebadilishwa. Wewe tena si Yakobo skima. Wewe si Yakobo mjanja. Umebadilishwa na sasa wewe utaitwa Israel. Maana ndani mwako mataifa yatainuka na ulimwengu utabarikiwa. The moment the heavens open on your behalf, you can never remain the same. Praise the Lord. The same man Jacob ndiye aliona mbingu zimefunguka. Bible inasema ya kwamba akaona ngazi kutoka mbinguni imeshuka duniani, na alipokuwa anaangalia, Biblia inasema ya kwamba he saw angels ascending and descending, ascending and descending. The moment your heavens are open, the revelation of the kingdom of God will be bestowed upon your life. Your eyes will begin to see the mysteries of the kingdom. Your minds will begin to understand the mysteries of the kingdom. There are things in the kingdom you can never understand when you are operating in the flesh or in the nature of the flesh. Praise the Lord. Hallelujah. So Jacob was able to see the heaven opened. Na akaona malaika wanashuka na kupanda. Praise the Lord. Amen. Jambo lingine nataka niseme, when the heavens open up, it attracts the ministration of the angels into your life. It attracts the ministration of the angel into your life. Malaika wanaanza kukuhudumia. Mtu wa Mungu, najua kuna watu hapa hata ukisikia malaika wanaanza kuimagine because kwao malaika mwenye wanajua ni yule amechorwa kwa Biblia ya Good News. Anakaanga amechorwa katuni fulani namna hii na mabawa. Huyo ndio malaika wanajua. And I am praying for you. Mungu akufunulie the ministry ya angel vile ina operate. Praise the Lord. Hautakuwa unaona katuni ya Good News.
Utaelewa malaika kukuhudumia ni nini, na ujue ya kwamba Mungu amekuinua wewe mwanadamu zaidi ya malaika. They are just ministering spirit to you. Amen. Lakini najua wengi wetu hata hatujawahi kuwa na hiyo access. And I'm praying from today in the name of Jesus ya kwamba Mungu akuruhusu sasa uanze kuexperience hiyo. Jacob hakukuwa ameokoka. Ulikuwa umewahi soma mahali ati Jacob aliongozwa kwa wokovu akaambiwa rudia maombi haya, Bwana Yesu nakuja mbele yako? Hakusema hiyo. Ni ile alikuwa tuna personal relationship with him, the maker. Amen. So we can cultivate, or we can be able to open, to cause our, or we can be able to operate under an open heaven by cultivating our relationship with God. Amen. Cultivate your relationship with God in prayer. Wewe Mkristo unataka kuishi maisha ya kawaida, you don't want to pray. Wakati wanatangaza maombi church, wewe ni ule Mkristo unakaa Mungu Sunday to Sunday. Hata ukujangi maombi. You don't care. And unatamani ya kwamba utembee katika realms. Kuna realms hauwezi fika. Amen. Guza mtu muulize, wewe unakujanga maombi wewe? I know you normally pray your prayers za nyumbani. But do you know that there are times the Bible says, do not despise the gathering of the saints? Because when we gather together, there is a call for us to come together here. We call for the prayer. We are coming together. God has honored that call. He is there waiting for us to come. Wakati mnatangaza maombi, Mungu huwa anatangulia kabla ya ninyi kufika. Anakaa pale, anangojea mfike. You obey that call ili aweze kuwahudumia. Lakini ni wangapi wanafika? Ni wangapi wanafika waombe? Hiyo ndio wakati jamani, TV imekuwa na vipindi vingi mzuri. Na Mungu ametusaidia siku hizi hatuwatchangi Citizen Afro Cinema continues shortly. Sasa hizi tuko na vitu mingi za kuangalia kwa TV. And then you desire, unasema mimi natamani ni operate chini ya anga iliyo wazi. Mtu wa Mungu, itakuwa vigumu. Mkristo utabaki Mkristo wa kawaida. Tamani kubadilisha kitu katika maisha yako. Guza mtu mwambie tamani kubadilisha kitu. Nimesema guza mtu, usiogope, ni mimi nimekupea ruhusa, hawezi kukupiga. Amen. Mwambie tamani kubadilisha kitu kwa maisha. Hallelujah. Jamani, wewe unataka kulala sana. Maombi yako ni ya dakika Mungu atusaidie. You cannot pray for 5 minutes. Alafu unataka ukae na Mungu 24 hours. The least time kwa siku ambayo Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake, anawaambia, you would have prayed with me at least one. Ona, Baba, kwa jina la Yesu namalizia amen kwa barabara ukiendanga, may the grace ukiwa umefika job. And then you are expecting to operate in the realms of greatness. It becomes impossible. Wewe, watu wa shetani wanajua maombi. Watu wa shetani wanajua kumtafuta Mungu. Mungu wao huyo shetani. They know. They fast, they pray, they sacrifice. Wewe unataka ushindane na mchawi ambaye yeye anajifunga mpaka anaacha kukula. And he's ready to offer mpaka hata watoto wake kwa hiyo miungu yao. Alafu unataka ushindane na yeye na maombi ya dakika 5. Si Bwana akusaidie sana. Si Bwana akusaidie sana. Alafu ukishanyoroshwa na shetani unasema, na juzi nimekuwa tu maombi na nilipotoka homa ilininyorosha. Wewe uliomba maombi ya dakika 5 ulitarajia usinyoroshwe. Piga maombi serious, mtu wa Mungu. Piga maombi, mtu wa Mungu. Amen. Piga. Toka mahali pa upembelezaji. Unataka kupembelezana. Ingia maombi. The Bible says since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffers, the violent shall take it by force. Mtu wa Mungu, tafadhali twende maombi, kuja ibada. Ni maisha ni yako. Ushirika wako na Mungu ni wako. Wakati watu wanasema nimetoa ushuhuda, anatoa ushuhuda anasema mimi nimemwona Bwana, wewe unabaki wapi? Kwa sababu gani vitu vingine vitendeki? Because anga yako ya kiroho, mbingu zako zimefungana. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba kuanzia sasa mbingu zako zikufungukie, mtu wa Mungu.
Zako zikufungukie. Acha kutreat Mungu na ukawaida. Kama kuna kitu ambacho Mungu hapendi kinaitwa mazoea. Wakristo tumemzoea Mungu kiwango ya kwamba yani hata unaweza mtreat vile unataka tu. Bwana tusaidie sana. Amen. Mimi hujiandaa tena sana nikijua tu ninaenda kusimama either for 1 hour kuhubiri ama hata labda nisijaze hiyo 1 hour. Maandalizi yale ninafanya kwa sababu ya hiyo 1 hour ni mengi. I have to pray to commit myself before God. I have to pray for myself to make sure that that word that I'm going to speak to us, it is applicable in my own life before it becomes applicable to you. Amen. That word is applicable. I have to make sure my spirit, my conscience is pure before God. Praise the Lord. Alafu unataka tu ushinde shetani kwa urahisi. Nasema Biblia inasema mbingu zinaweza fungika. Amen. Mbingu zinaweza fungika. Now, nimesema ya kwamba wakati ambapo unakaa chini ya mbingu zilizo wazi, kuna kitu kingine kinatendeka. You access divine provision. When you are operating under an open heaven, divine provision is guaranteed. Amen. Divine provision is guaranteed. Another thing is that divine protection is also guaranteed. God releases divine protection. That is why niliwaambia mimi mara ya mwisho nilienda hospitali kutibiwa. Sikumbuki. Labda kama mama anaweza nikumbusha. Mama, kuna wakati nimeenda hospitali tukiwa na wewe kweli naenda kutibiwa. Tumekaa na huyu mama karibu miaka 20, tunakaribia miaka 20. Sijaenda hospitali kutibiwa. Na si ati ni kuanzia hiyo wakati tu. Because kuna mahali Bible inasema utamtumikia Bwana Mungu wako naye atakuondolea magonjwa, vifo vya mapema, atakupa ustawi wa afya. Bwana Yesu asifiwe. Atabariki mkate wako na maji yako. Sisemi kwamba mimi si mwanadamu, si mimi ni mwanadamu. Hii atmosphere ambayo tunakabiliana nayo siku zote, mabadiliko ya hali ya anga, zinanipata hata mimi. But the reason why I'm saying this is because I have always learned to cultivate my relationship with my Maker. And this is what I desire, that it becomes a replica in your life too. Cultivate a relationship. Tengeneza uhusiano, endelea kumtumikia Mungu bila grudges. Sio kwamba kwa sababu juzi ulikuja maombi ukakosa mtu ukakasirikia wale wengine waombezi wengine kwa sababu hawakukuja. Wewe ulikuwa na nafasi ya kufanya maombi, sio kwa ajili haukukuwa unakuja kwa sababu ya watu wengine, but you have an opportunity to have or to access the presence of God as a person individually. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huangalia vitu vinavyowazuia Wakristo kwenda mbali ni vitu vingine vidogo vidogo sana. If we can be able to fight them, wrestle them to submission, that you may be able to rise up. Bwana Yesu asifiwe. Inuka uvishinde, anga yako iwe wazi. Amen. Unapoanza maombi Mungu ajibu. Praise the Lord. Amen. Kwa sababu ndugu fulani alikuongelesha vibaya kwa church, so you don't want to pray. Ime affect your relationship with God. Ime affect mahusiano yako na Mungu. Sasa hutaki kuomba. Bible inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba wajinyenyekeze. Amen. Praise the Lord. Nimesema an open heaven attracts favor. Mbingu zilizofunguka zinaachilia neema, nini, kibali. Huyu mtu anapoenda kufanya mambo yake yanafanikiwa kwa sababu kuna backup ya heaven juu ya maisha yake. Kile anakifanya kinafanikiwa. Mungu anaweka chapa, anaweka muhuri katika mambo yake.
Praise the Lord. Amen. Guza mtu mwambie, stop being a stubborn believer. Amen. Watu wakiitwa maombi, wewe ndio unawavunja moyo. Watu wakiambiwa twende tukutane ibada, twende ushirika, wewe ndio unawavunja moyo. Ah, kama niko fulani mimi siwezi enda. Si hata kwangu hakukuja. Kwera kabisa. Bwana asifiwe. Hiyo ni tabia mbaya because hii ni uhusiano wako na Mungu, haihusu fulani. Fulani amepeana tu kwake kama mahali pa assembly. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinafungika kwa vitu vya upuzi upuzi tu, vinasababisha anga zetu, we cannot be able to access the spiritual realm. Hatuwezi access baraka zetu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu ambavyo adui anaviinua kupitia kwa watu tofauti tofauti. Bible inasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataliweza. Kwani wewe ulifikiria malango ya kuzimu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulifikiria malango ya kuzimu ni nini? Ni huyo rafiki yako, ni huyo ndugu yako anaweza tumika kuwa malango ya kuzimu. Na wewe ndilo kanisa la Kristo. You must be able to stand. Guza mtu mwambie usimame. Amen. Bible inasema resist the devil and he will flee away from you. Haijasema mpemberezane. Mtu ambaye hapendi maombi mwambie tafadhali ndugu tuonane. Amen. Haupendi, tafadhali tuonane. Mimi najali maslahi yangu ya kiroho. Amen. Tafadhali tuachane. Mimi najali maslahi yangu ya kiroho. Hallelujah. Unajua marafiki wanatufanyanga mambo. Wewe ulikuwa unataka kwenda ushirika, unasikia mtu anakuambia hata masaa imeisha. Si tutaenda baadaye, wewe tukae kae. And then uhusiano wako na Mungu ndio unaendelea kutiwa dosari kwa sababu ya kuheshimu huyu mtu. Je, unachagua kumheshimu mwanadamu ama Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unachagua kumheshimu mwanadamu ama Mungu? Ni heri kumheshimu nani? Mungu. Ndio mbingu yako ikae wazi. Jua ya kwamba wakati Mungu atakuwa amekubariki kwa sababu unatembea naye, anga zako ziko wazi. Huyo ndugu ambaye alikuwa anakuzuia kwenda kanisani ndiye atakuwa anakuja kusema, na kweli nimeona Mungu wako, na kweli nimeona imani yako. Lakini kwa sasa imani yako haina dhamani mpaka wakati itaanza kuzalisha matunda. Na ni wewe usimame uitunze hiyo imani izae matunda. Amen. Itunze hiyo imani. Praise the Lord. Mimi nimeona watu hata wakikutana unasikia mikutano ya katikati ni ya watu wengine. Mimi yes hainihusu. Yangu ni fulani. Wewe endelea kusema ni yakuhusu because inamhusu Mungu. Na ni kweli haikuhusu, inamhusu Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Inamhusu nani? Inamhusu Mungu. Ndio sababu anga zinashikana, anga zinakuwa ngumu, anga zinafungana fungana. Leo nataka Mungu akusaidie uweze kutembea chini ya anga iliyo wazi. Praise the Lord. Amen. Mungu anaahidi katika Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 28 verse number 12. Anaahidi baraka, lakini kabla ya pale verse 1 anasema it shall be when you will have diligently obeyed the commands of the Lord which I command you today, that I will set you high above all nations. That means the principle number one of accessing an open heaven is the principle of obedience to the voice of God. The principle of obedience to the voice of God is the principle that will be able to unlock greatness that you desire. Biblia inasema, I will set you high above all nations. Amen. You desire to be great. You desire to grow. You desire to be influential. You desire to see things changing in your life. Principle number one, obedience to the voice of the Lord. How do we hear the voice of God? We hear it through the teachings of the servant of God. We can also hear by reading the word of God. Be a studious person in the word of God.
Tamani kusoma neno. Mtu wa Mungu, Bible yako ni ile unafunguanga Sunday, alafu unaitoa mahali uliweka kwa shelf kwa sababu wiki mzima vumbi ilikuwa inavuma. Hiyo ndio wakati unaichukua, unapiga piga, unatoa vumbi. Unasema hata Sunday hiyo asubuhi ndio unaanza kuuliza, na nyinyi watoto mmenionea yako Bible yangu? Nilikuwa nimeweka tu hapa wiki mzima, tangu ulipotoka Sunday church, mahali uliweka Bible haujawahi fungua. Praise the Lord. Kuna hadithi tuliambiwa kuhusu mke wa mchungaji mmoja. Mume wake alimpenda sana. Na mume wake alikuwa anaenda mission. Na alipokuwa anaenda mission akachukua pesa za matumizi sababu alitamani mke wake asome neno. Akaziweka katikati ya Bible. Na akafunga hiyo Bible na akaiacha hapo tu, vile mnaikanga kwa hiyo kabati iko hapo karibu na nyinyi hapo sitting room hapo. Hapo juu kwenye vitabu zinawekwa hapo. Penye wewe unawekanga zako hapo. Akaweka hapo. Na akamwambia mama, leo ninaenda mission ndio, lakini nakuachia mstari mmoja. Nataka usome katika kitabu fulani. Kumbe ndio page mahali ameweka pesa za matumizi. Mtumishi wa Mungu akaenda, siku ya kwanza ikapita, akapigia mama simu akamuuliza, mama, ulisoma mstari nilikuambia usome? Mama akasema, unajua kuna zile familia tunaitananga dadi, si ndio? Dadi, nilisoma. Nilisoma, ilikuwa inanitia moyo kweli. Mtumishi wa Mungu akauliza, una hakika ulisoma mstari nilisema? Ndio dadi, nilisoma. Mtumishi wa Mungu akanyamaza. Akajua huyu amenidanganya, kwa sababu kama angelikuwa amefungua hapo angekuwa alikutana na hizi pesa. Siku iliyofuata mama anampigia, hatuna matumizi. Mtumishi wa Mungu akasema, nataka tena uende usome pale nilikuambia tu, ukisoma huo mstari utasaidika. Baadaye anaulizwa, ulisoma? Nilisoma. Alafu anarudi anauliza, sasa huo mstari unahusianaje na matumizi yangu ya kila siku? Mama, kiburi. Inahusianaje na maisha yangu? Nahitaji pesa kwa sababu ya hii unaniambia nisome Biblia. Siku ya nne ikafika, akapiga tena simu, anagombana. Akaambiwa, nilikwambia nenda usome mstari fulani. Mama bado ni king'ang'anizi, haendi kusoma. Siku mtumishi wa Mungu mission imeisha, anarudi, wiki imeisha. Anauliza mama, kweli ulisoma Bible? Hey, nilisoma. Lakini tumehangaika hii wiki yote hatujakuwa na chakula. Mtumishi wa Mungu akamwambia, niletee hiyo Bible. Akamwambia, kujeni hapa. Niliwaambia msome mstari kwa hii Bible. Bwana asifiwe. Wakiwa wote wamekaa, akaambia kijana yake mkubwa, fungua Biblia mahali fulani penye nilisema msome. Kijana kufungua namna hii, mtumishi wa Mungu alikuwa ameacha 12,000 hapo za matumizi. Mama kila siku anasema tumesoma. Mtu wa Mungu, kuna watu hawasomangi maandiko. Msaada unaotafuta uko katika maandiko. Unaambiwa soma hilo andiko, unasema litanisaidia na nini? Wakati mwingine Mungu ameficha siri ya ushindi wako hapo, unaambiwa usome. Si utii tu. Hata kama hutaki kusoma kwa sababu ya kusoma, si uchukue tu basi hiyo Bible na uende ufungue hiyo mstari uone ni nini unaambiwa uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapofanya hivyo, you may end up discovering something you did not know. So the woman suffered all the whole week. Na wakati mume wake alikuwa amemwachia pesa ya matumizi 12,000 ameweka hapo. Lakini kwa sababu ya kiburi na uongo mingi, na Mungu atusaidie, Mungu atukomboe. Wewe ambaye uko hapo unanisikiza, Mungu akukomboe na uongo. Amen. Pastor, tulisoma, nikiwapea assignment msome. Pastor, mimi nilisoma. Na unajua tu haukusoma. Bwana tusaidie sana. Study your Bible. Mtumishi wa Mungu kila alichotaka kujua ni kwamba alitaka tu kujua hao watu wangu huwa wanasoma Bible. Nisipokuweko, tusipofanya ile ibada ya jioni ya nyumbani, tusifungue Bible zetu, Huwa wanasoma Bible kweli? Mwisho wa siku kabainika kwamba hawasomi. Praise the Lord. Guza mtu muulize, wewe Bible yako ulifungua mwisho lini? Praise the Lord. Uliza wewe mwingine, kando na mashirika, ni siku gani nyingine huwa unasoma? Amen. Na acha nikwambie kitu kimoja. Mtu mwenye asomi maandiko ndio yule anakujanga Sunday na anaacha Bible zao hapa. Maana akumbuki. Atakumbuka Sunday wakati anataka kwenda church, ndiye anakumbuka, Bible yangu niliweka wapi? Kumbe aliacha church. Unakuja unaipa. Wacha uisahau kwa bahati mbaya na ikusumbue mpaka urudi katikati ya wiki kuichukua. Amen. Ikusumbue, ikukosesha amani. Katikati ya wiki utafute nafasi, uhisi ya kwamba kuna kitu unakosa kwa maisha yako, ukuje uchukue Bible yako. Kuna Biblia nimekaa nazo wiki hii yote kwa hii nyumba. Sijui zilikuwa za kina nani. Sijasema wewe. Amen. Lakini nataka nikwambie ukweli ni kwamba wakati ambapo unalidhamini neno la Mungu, you can never stay away from it. Ukikaa namna hii unasikia kuna kitu unakosa kwa maisha yako. You just need a connection. Si Bwana atusaidie sana. Amen. So Bible inasema namna gani? Obedience. We must be able to obey the voice of the Lord. Tii sauti ya Mungu. Amen. Bible ni maandiko na ni maneno ya Mungu. It carries the authority of God in our life. Mahubiri tunayoyasikia ni sauti ya Mungu inazungumza na sisi. Je, wewe unaitii ama unamuona Pastor Douglas? Hata wengine wanasemanga tu Douglas ama Dagi. Huyo Dagi unaona, unamuona yeye ama unasikia sauti ya Mungu? Niliwaambia wakati mwingine aliona koti ya Pastor nani Anene. Akasema koti Anene. Bwana asifiwe. Anene anamhubiria kila Sunday, anamhubiria kila Sunday. Lakini ikifika saa kwenda kutoa dhabihu kwa hiyo madhabahu ya Anene, anasema a mimi siwezi pelekea Anene hii dhabihu, kwa sababu ndani ya Anene huyu haonangi Mungu, anaonanga kama mtu kengine hivi hivi. Can I tell you something? You can never draw a value in a man of God which you've not placed him. Hawezi pata dhamani kwa mtumishi wa Mungu ile dhamani wewe haujaweka. Kama haumdhamini mtu wa Mungu, hata kuombea kikuwekea miguu na aweke mpaka mikono na alale hata juu yako hivi, hakuna kitu utapata. Lakini kuna mtu amedhamini a single word ya kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mpaka anamwambia tu sema neno, hiyo peke yake imetosha huyo mtu kupata kila anataka. Dhamani ile unaiweka kwa watu wa Mungu ndio utakayoipata. Haleluya. Na inaenda hivyo pia kwa Mungu. Kama Mungu wako ni yule mwenye uko TikTok na uko maombi, then uko na problem. Watu wameabudu, wamezama, wewe umechukua simu namna hii, nao tuko katika ibada. Unachukua wenzako wakiwa kwa ibada, unawaambia angalia, sasa uko kwa mtandao, eh? Unataka likes zipande. Tuko katika ibada. Hao ni watu wamezama, na wewe unafanya nini? Bwana asifiwe. Wewe unafanya nini? Hao ni watu kweli wamezama, na wewe unafanya? Ulikuja ibada kufanya nini? Kuchukua likes. Praise the Lord. Ulikuja ibada kufanya nini? Ndio sababu anga zinakataa, vitu vinakataa kuwork. You are praying, God answer my prayer. Lakini kwa sababu kuna vizuizi vimewekwa na vingine ni wewe uliweka mwenyewe, vimesababisha maombi yako yanagonganga ceiling yakirudi chini. Bwana tusaidie sana. Amen. We are here in the house of God. Afadhali upate likes za mbinguni kuliko za kidunia, mtu wa Mungu.
Wacha malaika sign aseme huyu jamaa kweli ni mwabudu, anafanya ibada ya kweli. I'm looking forward siku ile ambayo nitaona ibada ya kanisa imerudi katika ile kiwango cha kwanza cha ibada za kwanza, mahali watu wanajikusanya and they pray and the presence of God comes down and nobody cares about his own dignity. Hakuna mtu anajali urembo yake, hakuna mtu anajali mwonekano wake. Mtu ako tayari kumwabudu Mungu na mbingu zinajibu. Bible inasema ya kwamba Suleimani alipomaliza maombi. Amen. So nimesema ya kwamba obedience to the voice of God. Jambo lingine ni kwamba principle number 2 ni kwamba be consistent in your prayer. Amen. Sio leo umeomba, kesho kwa sababu ujisikii poa ukasema sasa nimelala. Na Mungu atusaidie sana hata kwa family altar zetu za nyumbani, because we have a problem. Madhabahu zetu za nyumbani, maombi yetu ya pale nyumbani, are we consistent? Ama mnaomba wakati ni convenient? Wakati ni convenient inatokea wewe unasikia ai, leo mimi siombi bwana. Unamalizanga kukula kama umenyorosha kwa kitanda straight away. Shoo! Mbele kuzuri. Alafu usiku unaanza kuota mkikimbizwa na mapepo yamekulemea. Bwana tusaidie sana. You pray when it is convenient, and when it is not convenient you don't pray. Be consistent in your prayer. Guza mtu mwambie be consistent. Guza mwingine mwambie endelea kwa maombi. Mwambie usichoke katika maombi. Bwana asifiwe. Usiombe tu kwa sababu leo nasikia kuomba, kesho alafu kwa sababu hausikii kuomba basi ni hivyo, hatuombi. Na Mungu atusaidie hizi jamii zetu kwa sababu na tuko hapa kusaidiana, si ndio? Unaonanga mnamaliza kula, mtu wa kwanza alienda kujinyorosha kitambo. Mwingine anaangalia, anatoka polepole, anaenda anajiwekelea. Ule wa mwisho mwenye alikuwa anatamani maombi anakaa hapo anashindwa, sasa nitafanya nini? Anapiga maombi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni. Anamaliza anakwenda kulala. Hajaomba. Leo nataka Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba revive your family altar. Revive that family altar. Mnatamani mbingu ziwe wazi. Unatamani mkuwe na breakthrough. Wewe mke na mume amuombi pamoja, mbingu zitawafungukia namna gani? There are times you need to hold your hands together. Wachana sasa hata na watoto wameenda kulala, shikaneni mikono, mume na mke, ombeni pamoja. Kuna mambo ni mazito hayaendi. Pray together. Amen. Do you know utofauti wenu wewe mama na mzee unaweza sababisha mbingu zenu zikajifunga. Halafu hivi vitu ya kununiana nuniana, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Family altar itaki hiyo. Akuja pamoja mnataka kuomba alafu bado mmekasirishana. Mtu kwa sababu hakutoa pesa ya lunch, alichelewa kutoa. Ukikuja kwa family altar bado umekasirika, hujamsamehe. Alafu unataka kuishi naye miaka ingine mbele. Sasa hii kitu kidogo inataka kuharibu miaka ya mbele. Si usamehe na muendelee mbele. Si after all amerudi na mmekula sapa. Bwana asifiwe. Ni makosa tu ilitokea. Amen. Be consistent in your prayer. Prayer will open up your heavens. Wale ambao tunapitia hali ngumu, mbingu zimefungana, prayer will command your heavens to open up. Mama, jaribu asubuhi saa ile mzee anataka kwenda job. Mwambie mzee, nataka tuombe pamoja. Muombe hiyo siku asubuhi akienda kazi, muombe pamoja. Wewe omba, si yeye aombe. Wewe omba na umwambie nimekubariki, uone kama hatarudi na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wetu ni wale wazee wanachomokanga, bado umenyorosha, hata ujielewi, hata ujui alienda namna gani, hujui alikunywa chai ama kukunywa chai.
Unity inasababisha anga ya huyu mtu inakuwa ngumu. Na umejua ameenda kukutafutia wewe na watoto. Pray for that person. Anapokuwa anatoka, atoke na baraka za kinywa chako. Nakupea hii for free. Amen. Muombee anapokuwa anatoka, atoke na baraka za kinywa chako. Jioni anaweza ongoza family altar kwa maombi, lakini asubuhi hakikisha wewe mama umetamka baraka yako. Acha kushinda ukilaani. Bwana asifiwe. Unashinda umemlaani, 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 alafu unataka kuja na baraka. Aje? Vitu umeongea ni vizito juu yake. Anatoka asubuhi akienda, anga imeshikamana, imekuwa mzito. Kama ni mtu fundi kama vile mimi napenda ufundi, ameenda kutwanga nyundo, ameswaga mkono toa, kwa sababu hakutoka na baraka za mama nyumbani. Alafu jioni unalalamika na huyu mtu amerudi empty, amerudi empty na wewe ulimlaani asubuhi akitoka. Mama, unanisikia vizuri? Unaniona vizuri? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Hii statement ni mzito nikisema. Hallelujah. Amen. Mnanipata vizuri kabisa? Pray without ceasing. Let your prayer be constant. Usiombe leo na kesho unaacha. Unaomba hiyo siku nyingine, hiyo siku nyingine unaacha. Be consistent in prayer. Amka asubuhi, omba. Kwani ni dakika ngapi maombi? Omba tu. Bariki huyu mtu. Na ujue ya kwamba Mungu husikia maombi. Tukirejelea katika hiyo Deuteronomy, ilikuwa ni Deuteronomy? No, Chronicle, Second Chronicle chapter 7 verse 1. I'm about to finish. Watoto tuachilie. Hiyo ndio inaitwanga Mambo ya Nyakati. Verse 1, the Bible says, now when Solomon had made an end of praying, the fire came down from heaven. Now listen to me. Nothing comes from heaven without prayer. Nothing comes from heaven without prayer. Nielewe vizuri. Nothing comes from heaven without prayer. Hakuna kitu inatoka mbinguni bila maombi. The Bible says when he had finished praying. Amemaliza maombi pa, Bible inasema, na unajua si moto ya kiroho ile ilikuwa, wale walikuwa wanaomba moto mpaka inashuka in the physical realm. Amen. Bible inasema alipomaliza maombi, moto ukatoka mbinguni ukashuka juu ya zile dhabihu. Kwa hivyo si Elia peke yake aliteketeza dhabihu kwa moto wa mbinguni, hata Suleimani. Na Suleimani hakukuwa nabii, alikuwa ni jamaa kama mimi na we. Alikuwa kama mimi na we. Bible inasema when he had finished praying, the Bible says the fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices. Now listen. What follows? The Bible says, and the glory of God filled the house. Praise the Lord. Unatamani utukufu wa Mungu ukae pamoja nawe, lakini wewe maombi yako ni ya dakika 5 ama hata hakuna maombi. Uliza jirani, wewe unaombanga muda gani ama muda wa kiasi gani? Nimekupea tu ruhusa, hawezi kukupiga. Ni mimi nimekupea ruhusa, na akikuangalia vibaya mwambie ni pastor amenipea ruhusa tafadhali. Muulize tu kwa uzuri, wewe unaombanga muda gani? Praise the Lord. Bible imesema Yesu aliwaambia, can't you pray with me at least one? At least. Wewe ni ule unalala saa 2 mpaka saa 12, saa 1, hata wengine mpaka saa 2 asubuhi. Vile uliekelea kichwa chini saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Ukiamka namna hii jua ishawaka, unaamkanga kama umeburunguka kutoka kwa malazi. Unakumbuka kumbe nilikuwa na nguo za kufua. Kwanza kesho ni Monday. Ngoja utaona vile watu wanakimbia. Nguo zote za weekend zimengoja asubuhi kesho. Unaamka kama umeingia kwa Hauna time ya kumtafuta Mungu. Wewe mzee ni ule unaamuka kama umechelewa, unaamukanga kama umekimbia kwa shawa namna hiyo na kuondoka. Hata wengine bana, hiyo kuoga ni tutaonana baadaye. Amen. Unasema maji tuonane baadaye, ni kujiwekelea na kuchomo. Maombi haujaomba. Si Bwana atusaidie. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba uwe mtu mwenye maombi. Bible inasema when Solomon had prayed, the heavens opened up. The fire came down and it received the sacrifice, the burnt sacrifice. Hey, praise the Lord. And the Bible says, and the glory of the Lord filled the house. The glory of the Lord filled the house. Unajua natamani ile wakati mtakuwa mnafanya hiyo family prayer ama family altar, mkiwa na watoto wenu, nguvu za Mungu zinashuka mpaka mnajisahau. Watoto wamejazwa Roho Mtakatifu, sio kwa sababu wamewekelewa mkono na pasta, lakini kwa sababu kuna madhabahu kwa nyumba ambayo inaweza muita Mungu na ashuke. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wapendwa wamekutanika, wanaweza ita Mungu na ashuke. Mtoto anakata ndimi mbaya sana. Shetani anaogopa nyumba kama hiyo, hawezi pita karibu. Amen. Itabidi aende ajipange vizuri ndiye arudi. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Itabidi nimalizie kwa hii point ya mwisho. Sio ya mwisho, lakini kwa sasa itakuwa ya mwisho kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba be generous, be a giver. Be generous, be a giver. Watu wa Mungu, tunaishi katika era ambayo ibada ikiisha, kama mtumishi wa Mungu ama wale wanaongoza ibada hawajauliza sadaka, watu wanasema alhamdulillah. Asante Mungu kwa sababu hawakukumbuka hiyo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ibada haijawahi kamilika bila sadaka, bila matoleo. Ibada inakamilika wakati mmetoa offering zenu kwa Mungu. Si watu walikuwa wana assemble together. Mahali ambapo tumesoma katika Second Chronicle chapter 7 verse 1. Hawa ni watu walikuwa wamekuja pamoja na walikuwa wanaongozwa na Suleimani. Amen. Katika hiyo maombi walikuwa wanaongozwa na nani? Suleimani. Na walipokuwa wanaendelea kuongozwa na Suleimani, Suleimani aliposema amen, moto ukatoka mbinguni. Ulikuwa unakuja kufanya nini? Kupokea sadaka zilizokuwa zimewekwa kwenye madhabahu. Anytime tunafanya ibada kwa nyumba ya Mungu, Mungu huwa anakuja kupokea kile kimetolewa madhabahuni. Are you getting me? Anakuja kupokea kile kimetolewa madhabahuni. Na kile kimetolewa madhabahuni mara mingi kinakuanga kinawakilisha the desires za wale watu waliokuja, walio approach that altar. Whatever is given as an offering on the altar, it is always reflecting your desires. It is carrying whatever you need before the Lord. Amen. Bible inazungumza in the book of Acts chapter number 10 from verse number 1 that there was this man called Cornelius, this man who feared the Lord, this man who was generous, who was a giver. And now listen to me, this man was not born again. And so what he knew he alikuwa na uoga, na hofu ya Mungu, na alijua kuwasaidia watu. Biblia inasema ya kwamba aliwapea watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi Mungu atusaidie sana kwamba ikifika ni hiyo wakati hiyo ingine, wakati ya tumuinue, tumuinue, unainua, unainua, unainua. Unasema teremuka, teremuka, unateremuka, unateremuka. Haya, tumwabudu Bwana, unamwabudu Bwana, unamwabudu Bwana. Ikifika ni saa ya matoleo, sura zinabadilika, zinakuwa mbaya, ngumu sana. Kwa sababu gani huyu mtu amefika hapo? Angeachia pale mahali tulikuwa tumefurahia, tunacheza, tunacheza, tucheze, tucheze. Hey, angeachia hapo. Ibada ilikuwa mzuri tu kabla hujaingia kwa mambo ya matoleo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ibada nzuri inakamilika na hiyo sehemu nyingine.
Na kwa Mungu hakunanga tafadhali. Kama kuna sehemu ambayo Mungu anasema nijaribuni, ni kwa matoleo. Bwana asifiwe. Hajasema nijaribuni kwa kuniabudu. Hajasema nijaribuni kwa kukata, kudekua, kudekua, kudekua na kucheza. Hajasema hiyo. Amesema nijaribuni hapa. Na hapo ndo watu wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sehemu ina uwezo wa kukufungulia anga yako ya baraka. Na ukiangalia watu wale wanakaanga kama birika. Yaani lazima wainamishwe, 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 waende, wainuliwe. Ndio watoe kitu. Hawa watu maisha yao ni pathetic. Wengine ni kama mpaka utaweza shika hapo uinue mpaka imwagike. Wacha nikwambie, watu wanaofanikiwa they are givers. Watu ambao watainuliwa they are givers. Watu ambao vitu havikufika mikono yao they are givers. Watu ambao mazao yao haiwazalii mapooza they are givers. Mtu wa Mungu, sijui kama umesoma wewe, unaonanga tu Malachi 3:10, si uanze na pale verse 1. Wacha kusoma mstari wa 10 peke yake. Anza hapo mstari wa kwanza uelewe ni nini kilikuwa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukifika hapo, wapendwa watakipasta, tafadhali acha kwa hiyo topic kwanza na kuambia ukweli, wacha nikwambie. Amen. Guza mtu mwambie pastor ananiambia tu ukweli. Mwambie ananiambia mimi ukweli. Amen. Na huu ndio ukweli utakaoleta baraka. Huu ndio ukweli utakaokomoa watu kwa umaskini. Huu ndio ukweli utakaowafungua. Malachi chapter, I mean, Acts chapter number 10 verse 1. Bible inasema there was a man. This man gave out. I think from verse 13 inazungumza kitu. Inasema namna gani? Ya kwamba huyu jamaa alikuwa anatoa. Acha tuangalie. Nimesema hii ndio point ya mwisho. Nikimaliza kuieleza nitakuwa namaliza. Na naombea watoto na kupokea sadaka na kwenda. Bible inasema there was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devoted man and one who feared God with all his house. Na ndio sababu umesikia nikisema tuanzie madhabahu wapi? Wapi? Watoto watamheshimu Mungu ikiwa umewafundisha kuanzia ile madhabahu ya nyumbani kumheshimu Mungu. Your children can be prayerful not because wamekuja kufundishwa na teacher wa Sunday school. No. They can be prayerful because wewe mzazi umeanza pale nyumbani. Umeanza nao, watajua maombi. Sio kwa sababu walikuja wakaambiwa lazima uombe. Hapana. Mzazi, anza na watoto wako. Anza nao hapo nyumbani. Bible inasema this man feared the Lord, feared God with all his house. Nyumba yake yote. Nyumba ni watu wa jamaa yake, watoto wake, mke wake, wafanyakazi wake. Praise the Lord. Sisi tukija kanisani hatuachagi mtu kwa nyumba. Tunafunganga mlango. Na hata wageni wenye wananitembelea wanajua hiyo. Hakuna mgeni anaweza nitembelea nimwache kwa nyumba na kuja kanisa. Na hiyo tuliweka hiyo principle mapema kabla hata tujakuwa pastors. Tukiwa tu tunaishi huko, tukiwa raia wa kawaida kwa church kama wewe na mimi hivi. Tuliweka principle. Mtu yeyote mwenye anatutembelea Sunday awe amejiandaa kwenda na sisi church. Kama anajua haendi church asikuje hiyo Sunday. And they know. Maana wakija watatupata tuko kanisani. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Nitamtumikia Bwana. That is where the service begins from. Ibada inaanza hapo. Mimi na nyumba yangu. Kwa hivyo this man alikuwa ni kiongozi wa bandi ya Italiano ya Italy. Na Biblia inasema ya kwamba alimpenda Mungu, alimhofu Mungu yeye pamoja na watu wa nyumba yake. Na inaendelea inasema he gave much alms to people and prayed to God always. Alipeana vitu kwa watu na aliomba Mungu siku zote. Lakini umesikia Bible inasema alikuwa anapeana ndiye apewe. Watu wa Mungu. Umesikia kwa Bible inasema alikuwa anapeana ndio akuwe tajiri. Wengine wetu motives zetu ndio wrong, zinasababisha tunahangaika. The motive behind your giving is the wrong motive. Bwana asifiwe. Nilikuwa kwa dini moja ambayo I witnessed something ambayo mpaka leo inanishangazanga. Kuna karani ni mzee wa kanisa ama sijui, alitoa pesa mingi kidogo, alikuwa amepata pesa mzuri, akaweka kwa bahasha. Saa ya kutoa, na akaangalia kachachi na akajua hawa watu wote hakuna mwenye anaweza toa zaidi yangu. So baada ya ibada anaendea ule karani wa church, amuuliza, we, ile bahasha yangu uliipata kweli? Akauliza, gani? Yenye ilikuwa ndani 10,000. Uliipata kweli? Yaani anataka karani ajue mwenye ametoa 10,000 si mtu mwingi, ni mi. Motive behind was very wrong. Na hiyo ndio inasababisha watu wengi wanahangaika. The motive. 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 Aliendea huyo jamaa anamwambia, unajua sijui kama pastor atajua, nilikuwa nataka. Anaambia karani, make sure pastor ananiombea. Ai, Mungu wangu. Nawaombea kwa jina la Yesu that when you give, your motive will be right. Amen. So that you can be blessed. Bible imesema huyu jamaa alipeana vitu na alimheshimu Mungu na Mungu akambariki. Hallelujah. Na alikuwa ni mtu muombezi. Kitu kingine nimesema, nimekuwa nikisisitiza kuhusu be a giver and be a prayerful person. Tumesema pray without ceasing. Be consistent in your prayers. Na hili jambo nataka niseme linaunganika na matoleo. Maombi haiendangi bila matoleo. Mtu wa Mungu, mtu asiwahi kudanganya. Takuja tu tuna raba shanda raba shanda raba shanda raba. Alafu at the end of the day hatukutoa sadaka, hatukutoa kitu. Hatukuacha kwa madhabahu ya Mungu kitu kinawakilisha maombi yetu. Alafu tunaenda. Jifunze kuwa mtoaji. Amen. Hallelujah. Jifunze kuwa omba na weka vitu kwa madhabahu ya Mungu. Wakati unapofanya hivyo, njia zako zinafunguka, anga zako zinafunguka. Bible inasema huyu mtu alikuwa anaomba, na zaidi ya kuomba alikuwa anatoa dhabihu zake. Amen. Alikuwa anatoa dhabihu zake. Learn to be a giver, learn to be prayerful and be a giver. Kuna mahali nilikuwa na nikakuja kurealize kitu kimoja. Wale watu tulikuwa tunaimba sana kwa hiyo madhabahu, wengi tulikuwa tunatoka tukishamaliza tumuinue, tumuinue. Ukimaliza namna hiyo unaona watu wanatoka nje ni kama wanaenda hivi, kumbe ni saa sadaka. Atapiga kambi hapo, akisha ule mtangazaji wa ibada akimaliza sadaka, anajua time ya sadaka imepita, wanaingia pole pole, wanarudi wanakaa. Mtu wa Mungu, acha hiyo. Amen. Usikae mtu aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kinasumbuanga pia. Amen. Na Mungu pia atusaidie. Watu wengi ambao, na hii ni kitu pia nilijifunza when I was in leadership. Watu ambao tulikuwa nao, they were not givers. Wakiwa raia wa kawaida church, they are givers. When they are given hiyo nafasi, so wanakuwa wana interact na altar mpaka wanaanza kufeel ya kwamba mimi siwezi, yani hiyo Nini ya kutoa, attitude ya kutoa inawatoka, wanaona ya kwamba mimi siwezi toa. So the act, hiyo tendo la kutoa linaishia pale wanapokuwa viongozi, linaishia pale wanapopata cheo, linaishia pale wanapoanza kukua karibu na mtumishi wa Mungu, inaishia pale. Na Mungu atusaidie sana. Remember, you can associate with the servant of God, but remember, your giving is not because of the servant of God, it's because of him. Tunaelewana watu wa Mungu? It is because of God. Amen. So, your association should not stop your breakthrough. Are you getting me? Association with the servant of God should not stop your breakthrough, because it is your giving that attracts your breakthrough. Niliwaambia wakati mmoja nilikuwa misled, nilikuwa nimejoin dini ile yenye wanasema hakuna haja ya kutoa sadaka. Na unajua niko, yani kiroho niko kwa ile dini nyingine, kimwili naendanga church mahali nilikuwa naenda. Sasa ikifika saa sadaka, mimi nilikuwa kati ya wale wa kusimama nje. Sema hiyo inihusu, maana alafu mtu mwenye alikuwa anatufundisha alikuwa anatuambia ati hiyo mambo ya kutoa masadaka ilikuwa ya Old Testament. Kuna watu wanafundisha mafundisho potovu huku nje. Wewe angalia tu katika hali ya kawaida. Plant, it has to give out oxygen and take in carbon dioxide to survive. Human being, you have to breathe out and breathe in to live. Now, tell me, what about your spiritual life? You're not ready to release to receive. Everything works upon the principle of giving out to receive. Kila kitu kinaenda namna hiyo. Na vile nimesema, prayer isipoenda juu, hakuna kitu itatoka juu kishuke. Si ndio? So out of us we must pray for the heavens to release whatever it is carrying for us. So something must come out of us for another thing to come in. Praise the Lord. Kitu lazima kitoke kwetu ndo kingine kiingie. Ndio nimekuambia ukikaa kama birika yenye lazima iinamishwe. Ukikosa mtu akukuinamisha, the content in you itaoza. I'm sorry kusema hivyo. Birika isipokuwa emptied, acha ndani hiyo chai kwa siku mbili, alafu ukuje uone kama itakuwa ni mzuri. Sitakuwa imeoza. Na hii ndo maisha ya Wakristo ambao wanangojanga washikwe, wainuliwe. Bwana tusaidie. Guza mtu mwambie mimi nimebadilika kuanzia leo. Guza wewe mwingine mwambie mimi nimebadilika kuanzia leo. Mwambie sitakuwa nasikia uchungu wakati wa kutoa. Amen. Tunamaliza na kitabu hiki. Bado niko kwa hiyo point moja tu, kitabu hiki cha Malaki ambacho nitakuwa ninasoma ni cha mwisho, alafu tumalizie pale. Chapter 3. Now, I want you at your own time, please, go through the whole book of Malachi chapter 3 yote to understand the content. Bwana Yesu asifiwe. Enda ndani ya hiyo kitabu vizuri utaelewa. There are things, the mystery of the kingdom that are hidden here. Na niseme hivi, tunaanza kusoma, wacha tusome pale kuanzia mstari wa pili tu. Bible inasema, but who may abide the day of his coming, and who shall stand when he appears? For he is like a refiner's fire and like a fuller's soap. And he shall sit as a refiner and a purifier of silver. He shall purify the sons of Levi and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness. Now, there is something I want you to get from this place. When the Bible is talking about the sons of Levi, it's talking about the people who are serving in the house of God. The Levites. It's talking about the people Ambao Mungu amewapea nafasi ya kutumika katika nyumba yake. Watu ambao Mungu amewapea nafasi ya mbele katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao Mungu amewapa nafasi katika utumishi, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakuja kama refiner, naye ataanza na hawa, na anasema atawasafisha wana wa Levi, nao wakae wang'ae kama dhahabu na fedha, nao watatoa dhabihu za haki mbele za Bwana. The act of giving does not just begin by the members of the church. It begins also from us, the leaders of the church. When the leaders are not givers, then the church has a problem. So God comes to purify the Levites, the sons of the Levi, those who are in position of leadership, those who are carrying an upper hand in leadership. Tunaongoza service. We have to begin first. The Bible says, so shall we be able to offer offering of righteousness. Dhabihu ya haki. Kiswahili inasema dhabihu ya haki. Naam, mstari wa 4 unajibu unasema, then shall the offering of Judah and Jerusalem be pleasant to God, to the Lord, as in the days of the old, as in the former years. Now listen to me. When the Bible talks about Judah and Jerusalem, it is talking about the rest of the members of the church. When you sit under a man of God who is not a giver, mtumishi wa Mungu ambaye ni stingy, unajua, unasikia stingy, mtu ambaye hatoangi, yani anakanga kama gundi, mkono yake ni gamu. Ukikaa chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ni mgumu kutoa, my friend, maisha yako itaharibika. Wacha nikwambie ukweli for free. Ukikaa chini ya mtumishi wa Mungu ambaye maisha yake ni ya uchoyo, yako yataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Yako yatafanya nini? Yataharibika. Maana madhabahu yanaanza. Hukumu ya Mungu haianzi na congregation, inaanza hapa madhabahuni. Wale tunaohudumu madhabahu tuwe wa kwanza kujifunza kutoa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Maulire gaigasi? Yeah? Aya. Tuwe wa kwanza, tujifunze, tuwe mstari wa mbele. Bible inasema ndipo dhabihu za Juda na Jerusalem zitakubalika. Zitakuwa za kupendeza machoni pa nani? Pa Mungu. Na mstari wa 5 unakujibu, unakuambia namna gani? Sasa Mungu mwenyewe anasema, and I will come near you to judgment, and I will be a swift witness against the sorcerers. Niliwaambia maombi mengine you don't need to pray. Ati mchawi ananiroganga. Tufunge malango ya wachawi kukuroga. Jifunze kukuwa mtoaji, uone kama mchawi atakuroga. By the way, tunakuombeanga tu, lakini leo nataka nikupe siri. Amen. Mchawi anakuroga. Jifunze kuwa mtoaji na uambie Mungu, mimi ninatoa kwa nyumba yako. Uone kama mchawi ataroga kazi yako. Hawezi. Hii vile mnaniangalia mnashangaa ni kama mnaona kama nawadanganya. Si ni maandiko? Bible inasema I will be, anasema I will be a swift witness against the sorcerers. Sorcerers ni wachawi. Ama Bible yako ya Kiswahili inasema inawaita nani? Wachawi. Sasa wewe utapigana vita na wachawi? Hautapigana. Vita yako itakuwa handed over to God himself. Yeye mwenyewe atapigana. Kazi yako iende vizuri. Kuna jirani anarogaroga biashara. Chukua kitu weka kwa madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu, hii nimeweka inisimamie na isimamie kazi yangu. Alafu ngoje uone.
Yeye anasema nitasimama kinyume cha huyo mchawi anayerogaroga biashara yako. Si mimi nimesema, ni maandiko. Yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Whether I pray for you or I don't pray for you, so long as you have believed in his word and you have obeyed that voice of God, the Lord will fight for you. Amen. It is a matter of believing in him and following up what he says. Na anaendelea anasema, and against false swearers. Wewe watu hawajakuja hapo. Kuna watu saizi hata wanafungwa kotini. Wanapelekwa kotini wanafungwa, lakini kwa sababu ya mashahidi wa uongo. Unataka Mungu akupiganie. Kwa hiyo kesi kama hizo, peleka kitu kwa madhabahu ya Mungu. Bible imesema, si mimi. Wakati dhabihu zinakuwa pleasing unto the Lord, God himself comes down. Dhabihu zinapokuwa za kumkubalika ama zinazokuwa za kumpendeza Mungu, Mungu mwenyewe anashuka. Yesu alikemea wengine akawaambia, okay, mnalia mmetoa dhabihu lakini mambo yenu haiendi vizuri. Akawaambia, hiyo kitu unatoanga si uchukue upeleke kwa governor uone kama atafurahia. By the way, wacha niwaambie kitu moja, ni kwamba watu wengi ambao hawatoangi na wakitoa wanalalamikanga sana. Watu wengi wale unaona wanalalamikanga sana, wengi hawatoi. Wale watu wanatoanga walalamiki. Can I tell you the truth? Yes. Givers don't complain. Only those with a heart of stinginess, they complain. Kuna mtu anaweza amua na hata nungunika, anachukua hata loan, anafanya kazi ya Mungu inaendelea na ananyamaza. Lakini yule mtu roho ngumu akitoa siku moja anataka ijulikane kila mahali, nimetoa. Lakini najua si kwa hii church, ile church zenye tulikuanga. Amen. Anahakikisha ya kwamba lazima tu ametangazwa na karani wa church ya kwamba yeye ndiye amesimamia project hiyo ikaisha. Si kwetu bado hatujafika hapo, si ndio? Lakini kule tulikuwa tunaona hiyo vitu inafanyika. Lazima atangazwe. Asipotangazwa ataleta mgomo baridi. Kwingine niliona wengine walienda wakangoa mabati yenye walikuwa wameleta kanisani. Akasema kwa sababu hamjanitambua na mimi ndio naenda na mabati yangu. Mwingine akakuja akabeba, naenda na spika yangu. Mwingine akabeba bench akaenda nazo. Then ikabidi pastor arudi aanze kumtegemea Mungu tena. Mungu alete vitu. Si Bwana tusaidie. Givers, they don't complain. Only stingy people in the service, in the church, they will complain a lot. Akitoa mia yake anaonanga ni kama ametoa kitu kubwa sana. Na atalalamika, alalamike. Hakutoa kwa sababu ya Mungu, alitoa kwa sababu alitaka kuonekana. May the Lord help you today in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bible imesema, I will stand against the false swearers. Those who stand to accuse you falsely, God will defend you. Amen. And against those who oppress the hirelings in his wages. Mtu wa Mungu, hapa kuna hata watu wameajiriwa, lakini mdozi hataki kuwalipa pesa, si ndio? Bible inasema Mungu atasimama kukutetea, lakini anataka kutetea kwa msingi ya kwamba you are a giver. Bwana asifiwe. Anataka kutetea kwa msingi ya kwamba you are a giver. Unataka biashara yako inawiri, akutetee kwa msingi ya kwamba na wewe pia ni mtoaji. Nitaruka kidogo niende mstari wa 10 ambapo okay, mstari wa 10, maana nataka nimalize haraka. Bible inasema, bring all tithes into the storehouse, that there might be meat in my house, and prove me now herewith, says the Lord of hosts, and see if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall be no room enough to receive it. Anakwambia leta zaka kamili kwa nyumba ya Bwana na unijaribu kwa hili uone kama sitakufungulia baraka zako. Madirisha ya mbinguni yakae wazi kwa ajili yako. Sio mimi ninasema, ni maandiko. Mstari wa 11 anasema, I will rebuke the devourer for your sake. Nitamkemea mharibifu Kwa ajili yako. Nitamkemea mharibifu. Si mharibifu anakuja kuharibu vitu vyako kabla havijakoma. Nitamkemea. Mungu anasema yeye mwenyewe. Hata si maombi ya kufunga na kuomba. Si pastor kuja rebuke. Mungu kuna vitu ukifanya, God will never hold his peace. He will himself fight for you. Bwana Yesu asifiwe. He himself will fight for you. I hope you are also reading your Bible. It is sisomi kwa yangu, yangu imeandika hivyo, naamini yako pia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, and he shall not destroy your fruits, the fruits of your ground. Nitamkemea mharibifu naye hatapurukutisha matunda yako. Amen. Neither shall your vine cast have fruit before the time. Wala miti zako, matunda yako hayataanguka kabla ya wakati, si ndio? Says the Lord of hosts. Na mataifa, and all nations shall call you blessed. Jamani, hiyo ni kitu unatamani. Unatamani upite mataifa ikutambue kama mtu ambaye amebarikiwa. For you shall be a delightsome land, says the Lord of hosts. For your, hiyo ingine tutasoma hiyo wakati ingine. Maana inazungumza kuhusu wale ambao walikuwa wanatoa kwa nyumba ya Mungu wakiwa na kakitu ndani ya moyo, ka grudge. Bible inasema na maneno yenu yamekuwa machungu sana. Unasema wanaomtumikia Bwana wamefaidika na nini? Ila wale watu wa dunia ndio wanaozidi kutajirika, si hivyo tunajiambia. Unasema na nilipokuwa duniani nilikuanga na pesa. Hiyo ndio mstari wa 13 kuendelea inasema. Mpaka Mungu anasema maneno yenu yamekuwa makali. Ama hujaona watu kanisani mtu anasema afadhali nasikianga tu ku backslide nirudie maisha ya kitambo maana nilikuanga na pesa. Sababu haukuwa na shughuli, shetani hakuwa na shughuli na wewe. But the day ulitangaza kuwa upande wa Mungu, shetani alikuwa na shughuli na wewe. You became a person of interest. So adui lazima atashindana na wewe. And you have to stand to prove ya kwamba una Mungu. Amen. Na Mungu Bible inasema wanaomngojea Bwana Mungu watatiwa nguvu, nao watapaa kama tai. Mngojee Bwana, usikate tamaa mapema. Guza mtu mwambie, jamani, usikate tamaa. Mngojee Bwana naye ataonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ibada ianze wapi? Ibada ianze nyumbani. Na uzuri, nashukuru Mungu kwa sababu tuko kwa hii ibada. Natamani uende ufanye practical ya hii ibada kwako. Nawe utaona kile Mungu anafanya. Utashuhudia kile Mungu anafanya. Mama, omba na huyo mzee anapoenda job asubuhi. Utashuhudia kile Mungu anafanya. Na pia hayo maombi yataongeza mapenzi. Mimi najua nyumba zingine mapenzi ilikatika kitambo. Mlibaki kuishi kuvumiliana. Tulee tu watoto. Si ni ukweli? Mapenzi iliisha, mlibaki tulee watoto. So kitu inawaweka pamoja ni asubuhi ukiamuka na ujue hatuna lunch. Na ujue hatuna escort. Lakini mapenzi yakirudi, hata lugha itabadilika. Hautasemanga na ujue. Utaita na ile jina mzuri na umwambie kwa uzuri na umwambie yenyewe hatuna hiki. Naye kwa sababu umemwombea baraka, naye atakupea kwa uzuri. Lakini kwa sababu mapenzi yaliisha, tulibaki wale watu ya kutupiana maneno. Unatupanga tuka naye mzee kwa sababu hataki kuvunjwa moyo, anapokeanga akiwa na resistance. Kwani hamwezi jipanga? Leo mjipange. Na mkae mkijua pesa hakunanga. Bwana asifiwe. Nawaombea kwa jina la Yesu, nyumba zenu zirudi sawa, amani itawale, madhabahu yenu ya nyumbani yapokee nguvu mpya kwa jina la Yesu. Madhabahu yenu ya nyumbani yapokee nguvu. Madhabahu yako ya nyumbani ya kiroho yakishapokea nguvu, mkiwa mna umoja wa kiroho pale nyumbani, hata yale madhabahu mengine ya ndoa yatakuwa ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu wengi wetu hata ile madhabahu ya ndoa ingine haina amani. Haina amani. Mkienda kufanya ibada ni kama vita mlienda. Bwana tusaidie sana. Watu mnafikiria nini? Mbona mnacheka? Kuna wale wameelewa kile nimesema. Hiyo ibada inahitajika, hiyo ibada ya upendo, sio ibada ya vita. Amen. So tunaanza pale sebuleni, tunaomba pamoja, tunakubaliana, tunakuwa kitu kimoja. Hata kama lunch haikupeanwa kwa wakati, lakini tumesameheana, tumeomba pamoja. Tukienda kutoa dhabihu zile zinampendeza Mungu, malaika mbinguni wanafurahia, wanasema yenyewe pale kuna Mungu. Amen. Na wanasema hiyo nyumba imebariki. Amen. Na watoto wakizaliwa kwa environment kama hiyo wanakuwa wangwana na watiifu, hawakui stubborn. Lakini wale wanazaliwanga kwa environment mbaya, hata utajua tu kisirani, akilia anapanua mdomo yote. Yaani hiyo nyumba ilikuwa ya kisirani. Madhabahu walipoenda kutoa dhabihu walitoa wakati kuna shida na makisirani mingi. Bwana atusaidie sana. Simama kwa miguu yako, nataka tutoe sadaka zetu. Lakini madhabahu yako ipone. Madhabahu yako ipone. Jamaa mmoja aliniambia, "Pastor, mimi nina shida. Inabidi nikienda kutoa dhabihu kwa nyumba yangu, hiyo dhabihu yangu ya ndoa, lazima nione mtu mwingine kwa mawazo yangu ndio hiyo dhabihu yangu ikubalike." Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatoa picha za watu wengine kwenye mawazo yako, dhabihu zako zikubalike tu. Amen. Usione huyo mwingine ndio dhabihu ikubalike, dhabihu itakubalika tu. Amen. Sadaka zako zikubalike mbele za Bwana.